Kiungo wametawanya mipira vizuri mno, wamecheza kwa ushirikiano, beki wamepanda pamoja na kuweza kutawanya mipira na Mwenyezi Mungu amefungua milango juu yetu.
Unaweza ukatoa neno gani kwa Joash Onyango kipindi anaruhusu mashambulizi katika lango lao?
Mimi simlaumu, mimi nasema watu wawe na subira. Amecheza mechi nyingi, kwa hivi kuna kupanda na kushuka, hata maisha ya mwanadamu kuna kupanda na kushuka, lakini mambo yameenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametunyosha mkono juu yetu. Asante sana.
Unazungumziaje ujio wa Peter Banda kwenye kikosi cha Simba?
Peter Banda ni kijana mdogo, ameongeza chachu ndani ya kikosi cha Simba. Mambo yameenda vizuri, wametawanya mipira, wale ambao walikuwa majeruhi, kwa kweli Mwenyezi Mungu amekuwa nasi, amekuwa na subira, mambo yameenda vizuri kama mlivyoona.
Kwa uchezaji huu wa Peter Banda, kwa mtazamo wa kocha, huenda labda atamtumia kwenye mechi zingine zijazo?
Mimi naamini mfano huyu bwana mkubwa huyu John Bocco, nimeona mechi leo ameshafunguka. Kwa hivyo naamini kabisa kuanzia sasa itakuwa mwendo mdundo mechi zinazofuata.
Kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba Bocco mechi zilizopita hakufanya vizuri, lakini mechi hii ya leo imeonekana amefanya vizuri. Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba asiondoke tena Bocco, wakati mechi zilizopita alikuwa anafanya vibaya, na kuna wengine wanasema kwa Bocco hatufai. Kwako wewe unalizungumziaje hili?
Hapana, Bocco si kwamba hafai. Unajua kwenye timu lazima kuwe na watu wazima na watoto wadogo. Kwa hivyo watu wazima wanaongoza watoto wadogo. Kwa hivyo niliwaambia vijana wawe na subira. Kwa hivyo kuanzia sasa nadhani gari limeshawaka, milango itafunguka nje na ndani. Mechi zote sasa tutakuwa moto.
Tuizungumzie ile penalty kama wewe mdau wa mpira na mpira wa hapa Tanzania.
Ndio.
Yusuf Mhilu, kwa ile penalty, tukiacha unafiki, tukiacha ushabiki, ni halali kweli kwa ile penalty?
Ndio. Ndio. Penalty ni halali sababu alidakwa mguu. Ile ni mbinu ya mchezo. Alidelay kidogo na golikipa akamvuta mguu. Kwa hivyo lazima uwe na mbinu mchezaji, uwe mjanja mjanja. Mambo ndo kama haya mnavyoona.
Baada ya mechi hii mnarudi sasa kwenye FA, mnaenda kukutana na Masau Bwire.
Ndio.
Unamwambiaje sasa Masau Bwire kwamba ushindi mtaendelea kumfanya vile ambavyo siku zote kwa Mkapa kwamba hatoki mtu?
Akae chonjo. Akae chonjo. Nilikuwa nimeenda Ziwa Nyasa, sasa milango imeshafunguka. Mambo yataenda vizuri kama ilivyopangwa. Watu wakae chonjo, Simba wote wakae mkao wa kula. Sasa ni mwendo mdundo.
Kwa hiyo unamwahidi goli ngapi huyo Ruvu Shooting?
Siwezi kusema goli ngapi. Si leo wachezaji wataamka vipi siku hiyo. Lakini lolote linaweza kutokea kuanzia goli 2 na kuendelea.
Kwamba huu moto ndio utaendelea kuwa hivi hivi?
Huu moto umeshawaka tayari. Kila mtu ambaye anaona mnyama anakuja akae chonjo.
Hebu wazungumzie mashabiki wa Yanga ambao wanaibeza Simba.
Yanga mimi nawapa pole sababu sio level yetu sisi. Sisi level yetu kwenye 10 bora Afrika. Sasa wao hata 50 bora hawamo. Kwa hivyo endelee kujifunza kupitia mnyama.
Imepata matokeo siku hii ya leo. Kwako wewe unaizungumziaje?
Safi. Naizungumzia Simba kwa roho moja safi sana.
Kabisa. Ushindi huu wa leo uliutegemea Simba kupata siku hii ya leo?
Nilitegemea kabisa kabisa.
Kabisa. Mmeshinda goli ambao goli nyingi
Sisi tumeshinda kwa uchungu, kwa kuonyesha Watanzania wenzetu kwamba sisi tunaujua mpira.
kwa uchungu kabisa.
Nimeshafahamu.
Nakufahamu.
Tulisemwa vibaya toka juzi, kile chuo tunachocheza nacho chuo cha magoli, chuo cha kufunga, wamewaaminisha wakaweka watoto wadogo uwanjani.
Ndio.
Sisi tumesimama.
Simba mmesimama.
Tumesimama.
Tuzungumzie Rafael John Bocco kurudi kwenye kikosi. Wengine wanasema Bocco hatufai, wengine anatufaa. Kwa upande wako wewe, Bocco unamzungumziaje?
Bocco ni baba wa nyumba.
Baba wa nyumba.